E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, nazidi kukudondoshia elimu mbalimbali ambazo zitakufanya uonekane mjanja. Hivyo basi, kama ni mara yako ya kwanza kabisa katika chaneli yako pendwa, basi usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare. CCM, yaani nikimaanisha Chama cha Mapinduzi. Haya ndio mambo makubwa sana usiyojua kuhusu Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni moja ya chama kikubwa sana hapa barani Afrika ambacho kinapatikana ndani ya nchi ya Tanzania, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama hichi kimekuwa ni chama kikubwa sana chenye wafuasi wengi na kilichoshika madaraka mfululizo ndani ya nchi ya Tanzania. Chama hichi kimekuwa kikijizolea umaarufu siku hadi siku kutokana na mikakati yake na umoja na imani kubwa ambayo inakiamini au Watanzania wanaiamini. Hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Chama hichi kimeongoza nchi ya Tanzania takribani ya miaka 6 mfululizo, yaani tangia kimeanzishwa kimeendelea kuongoza na kuongoza na kuongoza na kuongoza mpaka miongo 6. Hata hii leo tunapoongea, Chama cha Mapinduzi bado kipo madarakani, ingawa kuna wakati kinapitia changamoto nyingi sana, lakini kamati yake ya ufundi inasimama vizuri kabisa ili kusudi kukitetea na kuhakikisha kila siku kinaendelea kubaki katika top. Chama hichi kimeanzishwa mwaka 1977 baada ya muungano wa vyama viwili vya Tanganyika, chama cha kwanza kilichotokea Tanganyika na kingine kilichotokea Zanzibar. Chama cha kwanza kilikuwa kinaitwa TANU, yani Tanzania National Union of Labour, na kingine kilikuwa kinaitwa ni ASP, yani Afro Shirazi Party. Vyama hivi viliungana ili kusudi kutengeneza umoja na nguvu ili kusudi kuweza kutawala vizuri na kuongoza, kuleta mwelekeo mzuri kwa wananchi. Chama hichi kimeendelea kuwa ni chama bora zaidi na zaidi na zaidi na kuwa na viongozi mashuhuri na mashupavu ambao walikuwa na mwelekeo mzuri wa kukifanya mpaka chama kinaendelea. Hivi sasa 2025 chama hichi kimeendelea kuwa na nguvu zaidi, japokuwa matatizo na changamoto zinazokuta, lakini kinaendelea kupiga hatua siku hadi siku mpaka sasa hivi sasa wanaelekea katika mkutanomkuu huko Dodoma. Hayo ndio mambo machache ambayo ulikuwa huwezi kuyajua, au kama ulishawajua basi uliyasahau, ni kuhusu Chama cha Mapinduzi. Hiki ndio Chama cha Mapinduzi ambacho kinakuwa kina influence kubwa sana ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kimekuwa kikipigania uhuru hata wa nchi zingine, hata nchi nyingine ambazo za karibu yake ilikuwa zikiiga zaidi mienendo yake na mifumo yake ya uongozi. Mizizi yake imepita sehemu kubwa sana ndani ya jamii, ikianzia katika tawi la juu kabisa mwenyekiti, mpaka kufika katika tawi la chini kabisa la shina, yaani katika jamii chini kabisa. Matawi hayo yameifanya chama hichi kuendelea kuwa na misingi mikubwa sana ambayo imepelekea mpaka kuendelea kushika na kutawala wakati wote, na ni chama pekee ambacho kina wabunge wengi sana bungeni na chama ambacho kinaongozwa na kina wafuasi wengi zaidi hapa nchini Tanzania. Hivyo basi hicho ndio Chama cha Mapinduzi ambacho kama ukuwahi kukisikia au unakisikia tu kwa juu juu, hayo ndio mambo ambayo yanakihusu Chama cha Mapinduzi. Mimi sina jingine la ziada mpaka wakati mwingine tutapokutana, niweze kusema tu adios.